Okay, katika story nyingine ambayo imefanya vizuri sana ndani ya mitandao ya kijamii ndani ya wiki hii hapa ya leo ni kuhusiana na kijana fulani mdogo sana nchini Russia, anaitwa Litvin.
Mm. Yes.
Litvin ni blogger, ni YouTube blogger, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye ana create contents za YouTube.
Yeah. Yes. Yeah.
Na huyu kijana ana followers kama milioni 5.4 hivi.
Yes.
Ni kama milioni 10.4.
On YouTube ana subscribers.
Subscribers 10.4.
Yes. Yeah.
Na sasa vitu vyake anavifanya very professional, yani anaenda extra mile. Achana na wale wanaotengeneza content wakiwa wamelala kitandani.
Yeah. Yeah.
Sasa mwamba huyu anafanya vitu extra, yani ana take risks kubwa kuonyesha, yani kuweza ku create content na kuonyesha uhalisia wa mambo.
Bwana.
Unaelewa? Litvin katika kutengeneza content zake this time around alikuwa ana advertise, ana introduce au ku advertise energy drink yake.
Mm.
Mwamba amenunua Lamborghini mpya ina thamani ya dola milioni dola laki, no, ina thamani ya dola 250,000,
Mm. Oh, almost ni milioni 58 fulani.
milioni kama 600.
600?
Milioni dola za Kimarekani laki mbili na nusu.
Laki mbili na? Yeah, almost milioni 584.
Na themanini, ni hela nyingi sana.
Milioni 584 point, na point kadhaa.
Kwa hiyo ukiangalia sasa kwenye hii amenunua Lamborghini mpya nyeupe, umeona?
Mm.
Alafu kuna li drone kama li dude limeleta fluid fulani nyekundu, limeicrash ile gari.
Yes.
Umeona?
Ah.
Baada ya kucrash ile gari, ile gari yote imekuwa demolished. Lakini sio jambo la kushangaza. Unaona kitu hicho? Umeona?
Yo, yo.
Sasa hiyo ndo kama ndo energy drink yenyewe sasa, umeona?
Hehe. Ah, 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 ah.
Hatari. Yaani ndo kama hiyo energy ina uwezo wa kupasua gari.
Hizo ni nasaba za umaskini. Unanunua kitu kinateketea hivi. Mimi kwa kweli ai.
Milioni 600.
Ah, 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 ah. Hivi hizi nasaba za roho za umaskini, za uharibifu.
Hatari.
Hii ni roho ya uharibifu ya kukemea, kwa sababu katika tu hali ya kawaida ule ujasiri na we uko hapo hapo. Kweli kuna watu magonjwa ya moyo hawana kabisa. Wewe unaona gari lako hilo unahesabu hapo milioni 584 inaangukiwa na lidubwana hilo pap, ili uweze kutangaza I say huyu kweli ni risk taker kama ulivyosema, yani ni mtu ambaye anavifanya vitu vyake in professional. Kwa hiyo ni content creator.
Lakini
Yes, hapo alichokuwa anakifanya ni kujaribu kupata uhalisia na kuonesha nguvu ya hicho kinywaji ambacho anakiintroduce, kwamba hicho kinywaji ukinywa sasa ndo unaweza ukatawanya vitu kwa namna hiyo.
hichi kinywaji
Ah, vijana wa mataifa ya nje hawa. Ai.
Lakini unajua ni most followed influencer nchini Russia, ni kama namba 4 hivi, yani ni among top 4 wale.
Yes. Mm. Okay. Yeah.
Lakini pia Litvin ni mdogo, amezaliwa January 5th 1996.
Mm.
Ni mdogo sana.
Ah, mtoto mdogo sana. 96 ni mtoto mdogo.
Ni mdogo mno.
Amewahi sana kuanza uharibifu kwa kweli.
Lakini sio mara ya kwanza.
Mm.
Kuna hii video nyingine anaonekana anachoma gari.
Hey.
Anachoma gari, yani analiweka to fire. Choma lote kabisa, choma, yani yes.
Huyu mtoto, huyu bwana Litvin.
Lakini
Ah.
net worth yake inaruhusu.
Hata kama lakini roho za uharibifu.
Unajua na net worth ya dola milioni 5 ndo net worth yake.
Unajua gari kama hilo? Unajua gari kama hilo kwa mfano angenitumia mimi. Yaani unajua kuna vitu vingine najiweka mimi. Afu alianzia uharibifu mbali. Hilo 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 jamani, tata tata itata itata itata. Sisi mimi liliunguaga shati. Liliungua shati miguu yote ilikufa ganzi. Ya anachoma gari. Afu anakula sijui na kababu hizo sijui nini.
Sausage.
Yaani gari linaungua kule ana appetite ya chakula anayo. Ah, huyu bwana mdogo kwa kweli anafuja.
Hapo anasikitika taratibu.
Anasikitika na aliangalii. Mimi hapo saizi wangekuwa tayari miguu imepoteza nguvu kabisa, na hiyo ni gari ya thamani pia. Basi labda ikiwa labda akichoma hivi the way ambavyo watu wanatazama kama hivi watu wanavyoshangaa wanaona nini, anapata pesa nyingi sana huko kupitia YouTube kwa sababu video zake zinafanya vizuri.
Kupitia YouTube, TikTok pia.
TikTok pia ana numbers kubwa kwa sababu subscribers zaidi ya milioni 10 is not, sio kitu kidogo, sio kitu kidogo.
Milioni 10.
Kwa hiyo tunaona hii ni investment ambayo anaifanya, lakini kwangu mimi hiyo naona ni roho ya uharibifu kabisa bwana huyu bwana mdogo anachokifanya huko Russia. Kwa mfano kama huyu hauna namba zake, labda uniconnect. Yani ili asitupe hivyo vitu, asifanye hivyo, ni bora akawa ananitumia mimi huku, kama yana marekebisho kidogo mimi na fix Sasa ninatulia humo, ni gari nzuri sana. Lakini nafikiri kuna kitu cha kujifunza pia kwenye jambo ambalo unakuwa unaliamini. Jambo unaloliamini unaweza ukainvest na unachokifanya. Huyu bwana atakuwa anajua kwamba nikiharibu hiki huwa anapata kitu fulani. Kwa hiyo kwa sababu ni moja kati ya plani zake, mi nafikiri kwa wanaoweza kuwa na roho hiyo ya kuteketeza gari, kwa huku sidhani, ila tunajifunza. Yaani hiyo namna ya kutumia kitu fulani ili ufanye jambo lingine kwa ukubwa. Kwa hiyo kama unavyoona hiyo ni kinywaji tu kinakuwa introduced hivyo. Yaani kuonesha kwamba hicho kina nguvu ya kutawanya gari. Lakini pale si angepanga hata magodoro huyu bwana mdogo. Yaani unajua hapo sina shaka na ubunifu. Lakini pale chini angetafuta hata viti, wa viti hawatapenda. Yaani angetafuta yani ka kitu fulani, hata meza ya kioo, hilo lidubwana liangukie pakaja. Livitawanye tawanye hivyo vitu hivyo. So unaweza ukaona ni risk taker bwana mdogo ya. Kiukweli mimi amenishangaza, lakini pia moyo wangu umefadhaika kwa kuharibu gari lile. Milioni 584. Ina maana kwa mfano kama hizo ndo nikizipata sasa hivi kule Tukuyu nichukue eneo Goba. Unaenda Kigamboni. Hey, basi mambo ya Russia ya
Mjomba, nilikuwa nawaza hiyo milioni 585 hiyo ningeipata.
yes. Usiwaze mjomba, vya kufikirika. Kwanza kwa mfano sasa ndo leo hii hiyo milioni 500 umepata kwenda Israeli.
Nahamisha ukoo.
Ni kuhamisha ukoo kila mtu, na wewe unawachukulia kila mtu simu yake kama Messi, unafanya aliyoyafanya Messi kwenye ukoo wenu. Acha kabisa hiyo hatari sana ya.
We, mwezi wa 6 tungeenda Israeli wote.
Mjomba, si ndo maana nikasema ila mimi mngeniacha tena huko huko, si kibunda kipo, tarudigi mwenyewe. Na kwa kweli ni hatari sana. Ya tumeona kijana ambavyo anajaribu kutangaza au kufanya vitu vyake kwa ukubwa. Hizo ni akili za kitajiri hizo. Kama bado unajitafuta usiige. Umejitutumua, umenunua ka EST, usema uangushie jiwe, baba, service ya EST itakutoa damu. So tumejifunza kitu kikubwa sana. Mimi nimependa.
Lakini ni ubunifu, ni ubunifu wa hali ya juu sana.
Ni ubunifu. Ubunifu wa matajiri.
Unajua kwa kufanya tu hivyo tayari umeattract watu.
Yes. Tunaona ilivyochukua emotional yangu.
Wewe unaona mimi
Mimi hadi miguu inatetemeka. Sasa angekuwa mtoto wa mama mkubwa ningefoka.
nilivyoona tu mimi nikasema, ai, huyu bwana huyu nimemfuatilia, nimeenda hadi Google, nimegoogle mwenzio.
Yeah.
We mchezo nimejua hadi tarehe na mwaka aliozaliwa, mchezo.
Ukazaliwa, ukasema unaona hata kama ina maana kwao hamna nasaba. Hili ni jambo gani hili mtoto anafanya? So mimi kiukweli niko inspired kufanya vitu kwa ukubwa. Inakufanya hata watu wenyewe wakuangalie mara mbili mbili. How come? Yeah.
Hivi mjomba, kibongo bongo sasa tunaweza hivyo?
Yeah. Kama tu ukivunja mayai bahati mbaya ugomvi wake unakuwaga ni vile. Leo ufanye hivyo gari, kwanza unaweza ukaenda jela kwa sababu huu ni uharibifu wa kusudi kabisa. Ya, kwa mimi sidhani kama Watanzania tunaweza tukafika huko kufanya hivi kwa sababu ya kutangaza kinywaji. Hapana.
Lakini ndio standard inayotakiwa mjomba, uhalisia.
Kwa nchi za nje kwa kweli uchumi wetu hauturuhusu kuharibu magari hivi. Sio vizuri. Yeah, sio vizuri. Hicho kinywaji. Sasa ndio cha ajabu, ndio nilikuwa nataka tujue huenda kinywaji chenyewe ni 3,000 ya huku. Sasa 3,000 ya huku kweli ukaharibu gari la milioni 500 na kitu. Yaani hapana kwa kweli, hata kama kingekuwa kinauzwa 30,000 hakitoshi kuvuruga hivyo. Sema amefanya bonge moja la akili. Yaani watu kila mtu atataka kukijaribu hicho kinywaji kwamba we kama kilivunja gari.
We hata we ningekuwa Russia mimi mchezo faster.
Na hata mimi mwenyewe ningekipambania.